Best shows ever.
Yo, rada guys, hope mko fiti, mnaendelea fine. Pia mimi niko fiti, by the way, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo ama kwa kunijalia kwa siku ya leo. So guys, mmeona niko hapa hivi bana, niko na umbea bana, pia nimetoka vita. Vita vita vita. Maana mimi bwana, mimi nimesema sasa sitaki mchezo, sitaki jokes na mtu, lakini kama kawa kama dawa nilikuambianga kitu cha kwanza ukifika hapo unafanya nini? Una make sure umetuma kale kemoja, unatumia comment safi kabisa. Ma unajua na kuliko venye nani wako anakupenda. So guys, mambo imechemka, mambo ni moto, mambo imekuwa haba, mambo si venye mlikuwa mnafikiria, mambo si venye mlikuwa mnatarajia. Lakini cha kwanza nikwambia kama uko na uwezo, Mwenyezi Mungu amekujalia umefika hapa siku ya leo na umekaa na umesikiza hii story na mimi. Kweli amekubariki na bundles, amekubariki pia na uzima, amekubariki pia na nguvu ya kufika hapa hivi. Hiyo nguvu unamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Na kitu kingine ambacho pia hufai kusahau kuwa pia inafaa uwaombee wale wengine wenye wanapitia matatizo kama haya yetu, na hata kando na haya kama haya yetu kuna magonjwa, kuna manini nini na nini huko nje watu wanapitia. Na ndio nakuomba please, tafadhali kabisa uweze pia kuwapatia maombi. Mambo imechemka, mambo si mambo, mambo imekuwa moto. Venye tu niliwaambia kuwa anything ambayo itakuwa inatokea nitakuwa na make sure nimekuletea hapa update ili uweze kuipata kwa ufasaha na kwa mapema kabisa. So leo hii niko hapa na umbea ambao nao pia umetikisa, nikutikisa ardhi ama niongee kama brother yangu, umetikisa nawaambia. Lakini kama anachuka anakuwa na talent ya upasta lakini hajaitumia vizuri. Bro, rudi kwa Mungu, okoka. Labda unaweza kuwa pasta mzuri, achana hizi mambo za achana nayo. If you know, you know. If you don't get it, forget about it. So guys, update ya leo baadhi iko hivi. Mna kama ni baadhi nimetoka vita. Hiyo nayo ni ukweli, nimetoka vita. Vita nazo ndio nimetoka tu saizi. So update ya leo iko hivi. Na naelewanga kama kawa before nipate update. Kitu cha kwanza unafanya nini? Una make sure umesubscribe hapo hivyo na umeturn on notification bell. Hii notification bell nakwambia yangu turn on so that nikipost update ya mapema ama chai ya mapema unakuwa mtu nambari moja sana kuja kukunywa hiyo chai ama kupata update. Maana nimekuambia kwa saizi chai ni moto sana, vikombe za kuposha ndio kidogo. So una make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usisahau kuturn on notification bell. So siku ya jana mliona vile kulienda. After hiyo drama zote zimetokea, ikawa kuwa simu zinafaa sanitization, wa sanitize. So jana msichana alirudi late sana, hakumeweza kufika, alisema alikuwa sijui wameenda wapi na babake, sijui alikuwa anafuatilia nini, ni mikakati za harusi. So hakuweza kufika kwa wakati. So ikawa leo akuja na simu kweli zilikuwa sanitiziwe kama kila mtu ako hapo hivyo. Naumwa na mgongo. We. So we mgongo inaniuma lakini. So ikawa leo amekuja huyo boy, msichana, bibi yake, brother yangu na Levin na mimi. So tumekuwa tu kama sita pale kwa interview. So ikawa simu sanitiziwe, hapo ndio mbarika imevunjika kabisa kujua nani mkweli nani mwongo. Na hapa ndio nimekuja nikastaajabu ya Musa kabla sijaona Firauni, ama kweli ndio nikaamini kuwa wanaume wengine wanafanya sisi wanaume tu. Ndio maana unasikianga wanawake mademu wanasema ati all men are dog. Ama kweli si wote, tuko tofauti. Hizi vidole pia hazitoshani. Hivyo hivyo ndio wanaume wako. So huyu naye ndiye anakuja anaangusha kabisa mpaka anafanya wanaume tunadharauliwa. Huyu mwanaita CGJ. Huyu boy kumbe ndiye alikuwa anakatia kazi nani mshemeji yangu. Yeye ndiye alikuwa anaenda anamkatia. Mpaka anamwambia sijui njoo we meet, mara kuja nikuonyeshe chuma. Sasa chuma gani? Chuma gani unaongelelea? Chuma gani? So pale mambo ikakuja ikakuwa mgwarazana hata kabla tufike kwa simu ya demu. Ikawa kwanza simu irudishiwe brother yangu ndio tumalizane kwanza na simu ya nani? Ya demu. Boy akaanza vita ati mnipe simu yangu, mnipe simu yangu sijui nini. Nini nini anataka kupiga. Mimi nimemwambia wewe. Au unajua tuna deal naye kwanza. Tumehakikisha kwanza tumempatia kichapo yenye anastahili kwanza akul, maana yeye hata kama tutakuwa tumekosa lakini alikuwa anastahili kichapo. Jua tukuwa na ubaya. Simu amechukua tu yake hapa, anataka kwanza kuleta vita, anataka kwanza kupiga watu. Lakini kilichompata anahadithia tu penye yako. Ila guys, for full update unajua pia tunapatana pale kwa Levin TV. Na kama kawa kama dawa nakwambianga before utoke hapo hivyo na make sure umesubscribe hapo hivyo. Na ukisubscribe usahau kutana notification bell. Nawapenda sana kwenye mnanipenda, wenye mnanichukia, nendeni kunichukia hivyo hivyo. Na siku zote nikimalizia nasemangaje? Always peace.